Naam, karibu kwenye chaneli yetu inayoitwa iTech Bongo. Kwa majina naitwa Mwiganege Amani, ni mmoja wa members wa Guava Technology Management, kampuni inayohusiana na mambo ya KIT. Leo tunaenda kujifunza namna ya kuweza kutengeneza website. Kwanza, website ni nini? Pili, namna gani tunaweza tukatengeneza website? Tatu, ni language gani au kitu gani tunaweza tukafanya au tukaweza kuziunganisha pamoja ili ziweze kututengenezea website iliyokamilika. Lakini pia tutaenda kufanya coding moja kwa moja kwa pamoja ili kila mtu aweze kujua namna gani tunaweza kufanya coding za zinazohusiana na website mwanzo mpaka mwisho. Karibuni sana. Sasa tunaanza introduction. Introduction yetu ni kwanza tunaanza kudefine nini maana ya website. Website kwa lugha rahisi ni kwamba ni mkusanyiko wa pages tofauti tofauti ambazo hizo hapo zikija zikiunganika pamoja zinaweza kuprovide information za organization fulani au business fulani ambayo mtu ameamua aweze kuiweka online au kwenye internet, kila mtu aweze kuiaccess na kuweza kujua information ni yeye anafanya nini na kipi hasa anafanya. Tunahitaji language tofauti tofauti ili tuweze kukamilisha website. Ya kwanza inaitwa HTML, kirefu chake ni Hypertext Markup Language, ambayo yenyewe ina format mfumo gani wa website yetu. Kwa mfano tukitaka kuweka head, tukitaka kuweka title, tukitaka kuweka paragraph na vitu vingine tutakuja kuviona mbeleni. Lakini pia tunahitaji CSS. Hii hapa ni style sheet ambayo yenyewe kazi yake ni kuweza kustyle zile HTML elements ziweze kuwa na muonekano mzuri. Mara nyingi huaga inakuwa ni designing. Kwa hiyo tuna design namna gani muonekano wake iweze kuonekana. Lakini pia tuna JavaScript ambayo hii hapa ni programming language ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kuchukua HTML page au website yetu ikaweze kuwa interactive. Na tukija kuangalia mfano halisi wa website, tunaweza tukasema kwamba mfano halisi tuuchukulie kama gari. Gari kama unavyoliona hapa lina rangi, lina matairi, taa na engine, kila kitu kipo. Sasa tukija kuiweka kwa mfano wa programming language ambazo tunazitumia kuweza kutengenezea website, ya kwanza ni HTML. HTML tunatengeneza mfumo mzima ambao tunauona nje, kwamba tunaona kuna kioo, kuna taa, kuna matairi, kuna mlango na vitu vingine. Sasa tukija upande mwingine, CSS yenyewe ndo imekuja kufanya rangi ionekane. Tumeweka rangi ya njano, maanake hapo tukitolea mfano halisi wa rangi ya njano kwenye gari, kwa tunakuja kusema kwamba CSS inasaidia kuweza kudesign color gani iwepo au muonekano gani wa website yetu iweje. Lakini pia JavaScript tunaweza tukasema ndo ile engine ambayo ipo ndani. Kwa engine ni ile inavyofanya kazi kwenye gari. Sasa kwenye website tunasema JavaScript inafanya functionality, pia inafanya website iwe interactive. Kwa tunaweza tuka click button then ikatufanyia kitu fulani au ika prompt kitu fulani. Kwa hiyo hapo ndo JavaScript. Mahitaji muhimu kwa ajili ya kuweza kutengeneza website. Ya kwanza ni Notepad au text editor yoyote. Tunasema all Windows operating system inakuwa na Notepad. Lakini pia kama mtu unatumia Mac unaweza ukapata simple text ambayo na yenyewe tunaweza tukaitumia kutengenezea website. Nyingine kama unatumia Linux unaweza ukakutana na gedit au Vim na zinginezo. Lakini pia kuna editor zingine ambazo tunaweza tukazidownload online. Ya kwanza ni Sublime Text, ya pili ni Notepad++ na zinginezo. Haya, tunakuja sasa kwenye practical example ambapo hapa tutakuja kutengeneza website au simple website ambayo mtu utakuja kuona namna gani tunatengeneza kwa kutumia HTML, CSS na JavaScript. So moja kwa moja tuende kwenye text editor, then Tutaenda kutengeneza pamoja website yetu.